Wananchi 500 kutoka katika mikoa mbalimbali nchini ambao ni wajasiriamali wamepatiwa vifaa mbalimbali vya ujasiriamali pamoja na mitaji kwa ajili ya kujishughulisha na biashara za uzalishaji mali. Tupate taarifa zaidi.
Misaada hiyo imetolewa na taasisi ya kimataifa ya One Nation kwa kushirikiana na taasisi ya Abdul Aid na kusimamiwa na kurugenzi ya dawa na tabligh ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Vyote hivi tumeweza kukusanya almost 100,000 pounds ambayo ni sawasawa na milioni 300 ya Tanzania. Alhamdulillah, leo Watanzania wengi sana kutoka maeneo mbalimbali nchini, sio manake Dar es Salaam, nchi nzima tumeweza kukusanya watu ambao wako tayari kufanya kazi, wanapewa hivyo vifaa ili waende kufanya kazi na waweze kubadilisha maisha yao.
Also, we'd like to thank the people of Tanzania, the government of Tanzania, to give this opportunity via Arif Bhai to do this aid work. Alhamdulillah, we're here to help our brothers and sisters in Tanzania so they can earn their own money, inshallah, and they can feed their family. They can give this aid to the locals and the money, they can give it to the poor people, inshallah.
Misaada hiyo ya vitendea kazi ni pamoja na vyerehani, mafriza kwa ajili ya kuuzia vinywaji baridi, mashine za kutengeneza miwa, majiko makubwa ya gesi pamoja na vyakula ambavyo pia vimetolewa kwa wananchi wote waliopatiwa vifaa hivyo.
Shukurani kwa kuwa nimepata cherehani inaweza kuniendesha na familia yangu kutokana na mfumo wa maisha. Ukiangalia hali ya ukata jinsi ilivyo. Kwa hiyo naomba na waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa kidogo nina kipindi kimoja kigumu kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu na hawa watu waliowasaidia wazidi kuteza kutusaidia na wao wazidi Mwenyezi Mungu kuwakunjulia.
Wakati huo huo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema Mufti wa Pakistan anatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam Januari 26 mwaka huu kwa ziara rasmi ya Mufti wa Tanzania na kuwataka Waislamu kuhudhuria makongamano yatakayoendeshwa na mufti huyo katika msikiti wa Kinondoni.
Kwa hiyo kwa niaba ya Mufti wa Tanzania napenda kuwaeleza viongozi wote wa taasisi za kidini, dini ya Kiislamu nchini Tanzania waweze kuhudhuria hapa BAKWATA makao makuu, ukumbi wa Muhammad wa Sita.
Kurugenzi ya Dawa na Tabligh, ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tumefanya utaratibu wa kuwapatia vyakula watu wote leo. Mashallah, wamechukua chakula, lakini vile vile tumewapa mwaliko kwamba kuna Mufti na Sheikh Mkuu wa Pakistan, lakini vile vile ni mufti wa kimataifa. Mashallah, mwanachuoni mkubwa sana atakuja katika nchi yetu.
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.